Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia.
Ndugu mtazamaji wetu, rafiki yetu mpendwa, tunamshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya kipindi hiki. Mungu ni mwema, ametuleta tena wiki nyingine, tunaendelea na masomo yetu, masomo ya kujifunza Biblia kutumia mwongozo. Leo tuko somo la 4, somo linalosema mapigo. Na tukiangalia wiki iliyopita tulikuwa tuna masomo yaliyojikita katika somo la kichwa kinachosema mwanzo mgumu, mwanzo mbaya.
Mwanzo mgumu, mwanzo mbaya ulisema.
Sio mwanzo mgumu, mwanzo mbaya.
Hayo hayo, endelea, endelea, endelea.
Na tunamshukuru Mungu leo tena tuanze tuone mapigo yalivyokuwa juu ya wana wa Israeli. Ni juu ya wana wa Israeli au juu ya wana wa Misri? Tutaona. Mwenyeji wako mimi Geoffrey Omondi nikiwa na mchungaji hapa.
Enos Mwakalindile.
Lakini kabla tujaendelea tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa upendo wako, tunakushukuru kwa ajili ya masomo haya na tunakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wetu. Tunapojifunza hapa, Mungu wewe ukiwa mwalimu wetu, tunaomba utupe usikivu, tuelewe masomo haya sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Mapigo.
Mapigo
Ulishapigwa na mzazi.
nishapigwa.
Unakumbuka kichapo cha mzazi ambacho anasema pale nilijua huyu ni baba, huyu ni baba.
Yaani hapo bado tunakumbushana kweli, kipigo fulani.
Nani alikuwa anapiga vizuri, baba au mama?
Mama ndiye alikuwa anapiga.
Kwa hivyo mama, unaona hayo,
Vya mama alipiga sana.
ulikuwa unatambua kabisa huyu ni mama,
Kweli akikupiga.
uchezei. Sasa Mungu naye ni mzazi, anapiga.
Sasa Mungu naye ni mzazi. Ndio.
Tuliona kama ulivyosema wiki iliyopita kwenye Mwanzo Mbaya uliharibiwa na mambo mengi. Maana swala lilikuwa ni kwamba Farao awaruhusu watoto wa Mungu aliyekuwa amewashikilia isivyo halali na kuwatumikisha, awaachie waende kumtumikia Mungu wao.
Mm. Waende.
Sasa akakataa.
Akakataa.
Akakataa, na sasa mtoto asiyesikia sana inabidi uongee kwa sauti kidogo ya msisitizo ili aweze kukuelewa.
Umpige. Umpige.
Sio kila mtoto anasikiliza kwa kupigwa. Kuna wengine ukiongea tu naye anaelewa, wale wanaotambua mamlaka, baba amesema au mama amesema, lakini wengine ni mpaka kipigo.
Ndio. Kipigo.
Farao ni mmoja wao. Sasa Kutoka sura ya 9:35 ndio fungu letu kubwa linalobeba somo hili. Hebu tusome tena.
Kutoka 9:35. Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, naye hakuwapa wana wa Israeli ruhusa waende zao, kama Bwana alivyonena kwa kinywa cha Musa.
Yaani mtoto ana moyo mgumu, inabidi mzazi atumie lugha ya mapigo, pigo. Haya, twende somo la Jumapili ambalo linasema Mungu dhidi ya miungu,
Mungu dhidi ya miungu.
Kutoka 7 mstari wa 8 mpaka 13.
7:8.
Hivi nani anapigwa? Anapigwa nani? Nani anakatalia watoto wa Mungu wasiende?
Farao.
Farao. Kwa hiyo Mungu anapiga Farao, anapiga miungu ya Farao. Hebu soma, tutafika huko.
Okay, sawa. Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuwaambia, jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi, na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao. Kwa uganga wao wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao.
Aha. Asante.
Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, asiwasikize, kama Bwana alivyosema. Bwana akamwambia alivyonena.
Alivyonena. Hii ilikuwa ni lugha, huwezi kusema ni pigo. Unaweza kuita pigo, mtu anarusha tu nani, anarusha fimbo, fimbo inageuka inakuwa nyoka. Hilo ni pigo.
Sio pigo, ni kuonyesha kwamba mtu ana uwezo fulani.
Kwa hiyo kabla Mungu hajaanza kupiga huyu mtoto mtukutu, alikuwa anaongea naye kwa lugha ya kawaida kwamba Bwana, mimi ni zaidi yako, mimi nimekunyenyekea kweli, nimesema wape ruhusu, waruhusu.
Alikuwa anaongea naye kwa lugha. Waruhusu waondoke.
Nimetambua mamlaka niliyokupa, kwamba hao walikuwa ndani ya himaya niliyokugawia.
Himaya yako.
Of course nchi yote ni yako. Sasa nataka niwachukue wewe kwangu, wewe ulikuwa kama yaya. Sasa nataka niwachukue wewe kwanza, hata hivyo ni wangu, wachukue wewe. Sasa lugha anayotumia kumwambia mimi ni mkubwa ni lugha ambayo imetumika katika muujiza huu, sio mazingaombwe.
Ni mkubwa.
Tofauti ya mazingaombwe na muujiza si iko wazi hapo.
Iko wazi.
Muujiza unadanganya, si kweli. Yaani unatoa picha ya uhalisia ambao hauendani na uhalisia uliopo.
Mzinga umbo.
Yaani danganya toto jinga ile. Nimesema danganya toto jinga, si ndio hivyo?
Yeah.
Lakini hii ni halisia. Sasa uhalisia wake uko wapi? Wa Misri, Farao waliamini katika miungu mbalimbali. Idadi wengine wanasema 1500 kama mwongozo wetu, lakini wengine wanasema mpaka 2000 ilifika.
Miungu 2000.
Hiyo ni miungu. Hata sasa hivi ukienda India, miungu inanunuliwa sokoni. Wewe ukitaka
Mungu wa 2000 au wa 500.
hii kitu unaweza kusema kwamba hii inawezekanaje au nini? Mbona hata katika Wabantu ukitaka ulinzi unasema naenda upande wa pili, unaenda kwa mganga, unalipa kuku mweusi sijui kuku mweupe, anakupa furushi, unaenda nalo nyumbani. Ule ni Mungu, yule ni Mungu. Sasa tusiwashangae wa Misri wakiwa na miungu 1500, lakini sasa wao uelewa wao wa miungu ulikuwa ni zaidi ya Waswahili au Wabantu, jinsi Wabantu wa Nilo, lazima tuwaingize pia na wa Nilo kidogo, wanavyoangalia. Wenzetu walitambua ya kwamba miti unavyoiona, mito unayoiona, jua, mwezi, nyota, zote zinafanya kazi kwa kuongozwa na miungu. Kwa hiyo kuna Mungu jua, Mungu Nile, mto Nile, Mungu na hawa walikuwa na hawa walikuwa wana maumbile mbalimbali.
Nyota.
Mungu nyoka. Sasa muujiza unahusu nyoka. Na huyu Mungu ambaye alikuwa ana sura ya nyoka, sorry, miungu. Hii ni lugha ya uhalisia na ambayo sio tu wa Misri walitumia, hata sisi. Miungu huwezi kuiona, haina miungu huwaga kwa sababu ni ya ulimwengu wa pili au ulimwengu wa roho. Ili iweze kudhihirika katika ulimwengu huu inachukua sura mbalimbali. Sawa, eh? Inachukua sura mbalimbali. Kwa hiyo hata huyu Mungu ambaye alikuwa anajulikana kama Mungu nyoka, alikuwa ni Mungu mkubwa, wanasema kanyoka. Lakini tangu Edeni, kama utaikumbuka, shetani alikuja katika umbile la nyoka.
Ndio.
Kwa hiyo hata huyu mtawala wa Misri mkubwa, alama hapa, taji yake huyu Farao alikuwa na alama hapa ya nyoka, na kwamba anatawala kwa mamlaka ya nyoka.
Ya nyoka.
Nyoka, usiseme, usidharau sasa nyoka. Nyoka, Mungu nyoka, mkali, mwenye hekima kama nyoka, mwerevu kama nyoka, mwenye mamlaka kama nyoka.
Mungu nyoka. Mwerevu.
Katika hayawani yote wa Mungu, hayawani wote wa Mungu, nyoka alionekana kama ndio ana hekima zaidi.
Ndio mwenye akili.
Kwa hiyo nao walikuwa na tafsiri hiyo. Sasa Mungu anataka huyu Farao atambue Kwamba mimi ni zaidi ya hata huyo Mungu ambaye amekuwa chini, umekuwa chini yake, wewe unamsikiliza huyo Mungu wako.
Mhm.
Haya, mimi nyoka, mimi ni mkubwa kuliko.
Nyoka
Kwa hiyo akatupa fimbo ile, na joka lilikuwa kubwa lile. Musa unakumbuka hapo nyuma si alikimbia alipolitupa? Na hapa lilikuwa ni kubwa.
Mm.
Sasa Farao akasema, na sisi tukuonyeshe, na sisi tunaweza.
Mm.
Kanyoka kake, vinyoka vyake vikawa vidogo vidogo.
Vidogo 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 vikameza.
Sasa ujumbe umefika au hujafika?
Umefika.
Kwa mtoto mwerevu umefika.
Mhm.
Kwamba hapa kumbe anayeongea ni mkubwa kuliko.
Mkubwa. Mm.
Sasa naomba niulize, umepata picha ya kwamba Mungu anajilinganisha ili tumuelewe, pia anajilinganisha na wanyama?
Ndio.
Eti anajilinganisha na nyoka, ila nyoka mkubwa.
Mhm.
Kule mbele tutakuja kugundua kwamba hata Musa naye anaambiwa weka nyoka wa shaba pale, yeyote atakayemwangalia atapona.
Ni mkubwa.
Kwa hiyo swala la kujilinganisha na huyu nyoka ilikuwa ni lugha ya kusema mimi ni zaidi ya watawala, mimi ni mtawala zaidi ya huyo mtawala ambaye wewe unamsikiliza.
Lugha. Mm.
Nisikilize mimi, wape wanangu ruhusa waende.
Mhm.
Imekaaje?
Imekaa vizuri. Kwa hiyo Mungu dhidi ya Miungu, vinyoka vinyoka miungu
Mungu dhidi ya majoka.
dhidi ya majoka. Kwa hiyo yeye akawa mkubwa ukilinganisha na miungu. Miungu hawa, Mungu wa miungu.
Yeye ni Mungu wa miungu, ni babu kubwa.
Hawa wanaotii wana wa Misri wanatii miungu. Akaja sasa Mungu wa miungu.
Anasema mimi ndio wa kusikilizwa.
Amina.
Sasa Farao ana uchaguzi kati ya haya mawili, amsikilize Mungu mkubwa au Mungu mdogo.
Mhm. Au miungu.
Sasa wewe kama wewe una akili timamu, wewe ni mtoto mdogo, mzazi amezungumza na kaka mkubwa amezungumza, baba amekuja sasa yeye mwenyewe, unamsikiliza nani?
Mhm. Unapaswa kumsikiliza Baba.
Sikiliza, Yesu anatuambia ametupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka.
Mm. Mm.
Hii lugha lazima tuitambue kiunabii.
Mhm.
Hao watu ambao wanatupelekesha tusimsikilize Mungu ni nyoka.
Mm. Ni nyoka.
Nyoka anaweza akawa bosi wako katika ulimwengu wa roho au wa mwili, ili mradi anazungumza kinyume cha Mungu.
Mhm. Mhm. Mm.
Sisi ilitakiwa, kwa kuwa tayari nyoka wa Musa alisharushwa na amepiga ya kichwa au amemmeza, tunasema amemmeza, hiyo lugha ya pale.
Mm. Mhm. Mhm.
Sisi ni kupa Mungu utukufu na kutomsikiliza.
Amina. Amina.
Kumbe miungu pia inatiwa nguvu kwa jinsi unavyomtii.
Mm. Anapata support, anapata nguvu.
Haleluya.
Amina. Anaona kwamba upo naye.
Tamtii nani? Tamtii nani?
Utamtii Mungu.
Kuna mtu ananiambia, anasema bwana pastor niombee, lakini anaenda kwa mganga pia anatafuta ulinzi pale nyumbani.
Kwamba na mimi lazima
Yaani anatafuta alindwe na nyoka mdogo. Ni sawa hiyo?
sio sawa.
Hivi Mungu akiamua kurusha mapigo sisi inakuwaje?
Sasa unacho umemdharau, ni dharau hizi.
Maana umemdharau.
Mm.
Rafiki yangu, tumekuwa na wakati mzuri hapa.
Mhm.
Wazo ambalo linaamka kutoka katika maongezi haya ni kwamba hivi nani wa kusikilizwa hasa? Nani wa kuaminiwa? Mungu mdogo au Mungu mkubwa? Wengine tuliambiwa kwamba wazazi ni Mungu wadogo hapa duniani, lakini yupo Mungu mkuu.
Mhm.
Mungu akisema jambo ni la kusikilizwa, na tunapomsikiliza inamaanisha ni salama kwetu. Kinyume chake, basi tutarajie mapigo, maana Mungu mkubwa hapendi dharau. Mimi nina matumaini yangu kwamba kabla hatujamghadhibisha Mungu, ni vizuri kwa mfano huu tuliojifunza kuzingatia ukubwa wa Mungu katika maisha yetu na kutomtia kisilani na kuambulia mapigo.
Mm.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa hili neno. Inawezekana kabisa Baba, msikilizaji wetu, kuna mahali fulani aliteleza akainamia miungu badala ya Mungu wa mbinguni.
Mm.
Na sasa Baba amekimbilia kwako, anataka kupona, hataki kuwa na ile roho ya kifarao ya kudharau mamlaka yako eti mpaka apigwe. Baba, rehema ni zako, kamnusuru mtoto wako, kampatie nafasi ya pili ili akatembee katika huruma zako na rehema zako na baraka zako. Mpaka wakati mwingine utakapotukutanisha kwa masomo haya, tubariki sana, ni katika jina la Yesu, amen.
Amen. Asante sana msikilizaji wetu, tumeweza kuona jinsi Mungu alivyo mkuu zaidi ya miungu tu. Niseme tunajifanya, sio kwamba tunawaabudu, kwa sababu anayestahili kuabudiwa ni Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu.
Amen.
Basi nakukaribisha katika somo la kesho ambalo linasema nani aliufanya mgumu moyo wa Farao? Ni yeye mwenyewe au ni Mungu? Basi karibu kesho tuone, tuchimbe, tuelewe ni nani aliyesababisha moyo wa Farao kuwa mgumu. Karibu sana, unaendelea kutupata kutoka Dar es Salaam, na unaweza ukashare na mwenzako, au kama kuna swali usibaki kimya, uliza. Karibu sana.